Ngoja ni kabla ya Ng'wasi Kamani atachangia Mheshimiwa Ali Anyigulile Jumbe.
Asante. Asante Mheshimiwa Mwenyekiti, nashukuru kwa kunipa nafasi na mimi nichangie, lakini nimshukuru Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan kwa kazi kubwa anayofanya hasa ya kupeleka fedha nyingi kule chini kwenye grassroots kwa wananchi. Lakini mimi nitumie jukwaa hili na nafasi hii kipekee kabisa kuwashukuru sana Watanzania wanaolipa kodi kwenye taifa letu. Tumeambiwa takwimu zao kwamba ni wachache sana, lakini wanabeba mzigo mzima wa watu milioni 61. Na sisi tunawalipa kodi tumeambiwa walioandikishwa hapa milioni 4 na wanaofanya vizuri wapo. Lakini nichukue nafasi hii niwashukuru sana Watanzania mnaolipa kodi kwa ajili ya taifa letu. Kama unaona kuna mtoto anakwenda shule, kuna hospitali zinajengwa, kuna barabara zinajengwa, ni kwa sababu yako wewe Mtanzania unayelipa kodi. Kwa namna hiyo nitoe wito kwa Watanzania wengine na sisi tujisikie wivu kuchangia maendeleo ya taifa letu. Mheshimiwa Mwenyekiti, WHO ameainisha maeneo ambayo yanaweza kutusababisha tukaimprove biashara zetu au tukafanya biashara zetu zifanikiwe. Kwanza kabisa wanasema lazima tuweke mazingira mazuri kwenye biashara. Hawa Watanzania milioni 4 wanaolipa kodi, hebu tuwawekee mazingira mazuri, tuwaheshimu, tuone kwamba jambo wanalolifanya kwenye taifa hili ni kubwa sana. Kwanza, tunapoweka mazingira mazuri, tutaweza kukuza biashara, tutakuza uwekezaji, tutakuza ajira, lakini tutajiletea maendeleo ya taifa letu. Na wanaendelea kusema kwamba yapo mazingira tunataka kuongelea ambayo tunatakiwa kuyaweka. Kwanza, tuwe na mazingira huru ya biashara, tuwe na kanuni nzuri rafiki kwa ajili ya wafanyabiashara, tuwe na soko huria, lakini tuwe na mipango ya kutafuta masoko mapya na kukuza masoko tulionayo. Kubwa zaidi, tuwe na mipango ya kuhakikishia wafanyabiashara mazingira mazuri ya kufanya biashara. Hapo ndipo tutakapoongeza hiyo tunasema tax base yetu. Mheshimiwa Mwenyekiti, tunapoongelea swala la kuongeza au kutanua masoko, tumeshaambiwa hapa, tumeona kazi moja tu ambayo Mheshimiwa Rais ameifanya ya Royal Tour, namna ambavyo imeongeza fursa mpya katika soko letu la utalii, ilivyotanua soko letu la utalii na kuvutia utalii. Sasa tunatamani katika hiyo hali na sekta nyingine ziige ili kuweza kupalilia kile ambacho Mheshimiwa Rais amekifanya. Mheshimiwa Mwenyekiti, tunasema kwamba tunataka kuweka mazingira mazuri. Tuongee tu kwenye utalii. Leo watalii wameongezeka, lakini watalii wakija kutalii wanapenda wapate huduma stahiki, wanapenda wale bata. Lakini leo watalii wetu wakiingia Tanzania, hata uwezo wa kupata kubadilisha fedha za kigeni ni shida, kutokana tu na kutokuwa na maduka ya fedha za kubadilisha, yani maduka ya kubadilisha fedha za kigeni hakuna. Taarifa inasema hapa mpaka Mei 23 tayari tuna maduka ya fedha tuliyoyasajili 11. Kula wakati kwenye semina tuliambiwa ni maduka 8 yenye matawi 36. Kutoka kwenye bureau de change tulizokuwa nazo 2019 400. Leo hii wazungu wakija Iringa hawana kwa kubadilisha dola ili waende wakale bata Ruaha. Sasa wale mama waliokwenda kuwaita wanakuja huku wanakutana na broku, hakuna pa kubadilisha fedha za kigeni, wanarudi mwaka mwingine. Hayo ndio mazingira, lakini kilichosababisha ni kutokuwa na kanuni rahisi za kufanya biashara hiyo. Leo mimi naona kwanza kwenye biashara hii kuna ubaguzi. Huwezi kuniambia umewapa watu leseni 8 wana matawi 36 nchi nzima wenye capital requirement ya bilioni moja moja. Mmeanza kutubagua Watanzania kwa kuwapa fursa za kufanya biashara kwenye nchi hii watu wenye uwezo wa fedha.
Tusio na uwezo wa fedha manake tusiwekeze wenye mitaji yetu midogo midogo. Hao mabilionea ndio wawekeze. This is not right. Lazima Watanzania wapewe fursa sawa ya kufanya biashara. Huo ni ubaguzi. Mheshimiwa Mwenyekiti, pamoja na kujenga imani kwa wafanyabiashara ni pamoja na kauli za viongozi kuzingatiwa. Watanzania wana imani kubwa sana na Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Mheshimiwa Makamu wa Rais, Mheshimiwa Waziri Mkuu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Leo hii kama rais atatoa kauli au atatoa maelekezo kwa idara yoyote au wizara yoyote ya serikali isipozingatiwa ni kumdharau rais wetu. Sasa leo Watanzania watamwamini nani? Hata mimi mbunge nikaenda kusema kuna mpango mzuri huu hapa. Kama rais alitoa kauli haikuzingatiwa, haikufanywa kazi, tunapoteza imani kwa wafanyabiashara kuendelea kuwekeza. Leo tuliambiwa kodi za miaka 5, rais kasema miaka 5 ya nyuma, miaka 6 zisichajiwe. Lakini hakuna lolote lililofanyika kwenye mamlaka zetu kuhakikisha hilo halifanyiki. Na sana sana ukienda wanasema sisi tunasimamia sheria. Nchi hii Watanzania watamsikiliza nani? Kwa sababu rais anapokuja, anapotoa maagizo, anakuwa ameshafanya tit for tat, amejua hili linatakiwa mabadiliko ya haraka, lakini haya mambo hayafanyiki. Ndio kuweka ugumu kwenye mazingira ya biashara, watu wanashindwa kutanuka, watu wanashindwa kuwekeza kwenye nchi yetu. Leo hii ahadi za viongozi zitekelezwe. Mheshimiwa Waziri wa Fedha, pale Iringa mwaka jana mwezi wa 8, sasa hizi tunakaribia mwaka mzima, Mheshimiwa Rais alisema, na kupitia wewe kinywa chako Mheshimiwa Waziri, naongea na mwenyekiti lakini kwa maelekezo ya spika, kwamba milioni 700 tutapewa kwa ajili ya kutengeneza mazingira ya machinga. Wale machinga wakiwezeshwa kwenye mazingira yao madogo, watagraduate, watakuwa wafanyabiashara wakubwa kuja kuungana huku kwenye milioni 4. Tukiwawekea mazingira saizi ya kumaliza mitaji yao na kuua mitaji yao, hatutapata wafanyabiashara wengine wanao graduate kuingia milioni 4, waongeze idadi ya milioni 4 ifike 6. Wote wanatakiwa watoke kwenye biashara ndogo. Kwa nini tunashindwa kuona umuhimu wa kuwatengenezea mazingira mazuri? Leo hii Mheshimiwa Waziri amesoma taarifa yake hapa kwamba anaziwezesha benki Tanzania Postal Bank na ile benki nyingine wanazipa mitaji. Lakini kuna benki nchi hii Mheshimiwa Waziri ni community banks. Benki ambazo mama ntilie wamechanga hela zao, wamepata mtaji, wamewachukulia milioni 600 kutoka kwenye akaunti yao kwamba wanadaiwa kodi za miaka hiyo ya nyuma 6 7. Milioni 600 za mama ntilie wa nchi hii. Hivi Tanzania sisi hatusamehewi kweli madeni huko na mataifa makubwa? Sisi tunakosa kuwasamehe mama ntilie, unakwenda kufreeze akaunti yao milioni 600 mama ntilie waliochanga wakaanzisha community bank yao kwa mtaji wao, benki ya Mkoba tawi la NMB mkoa wa Iringa. Mheshimiwa Mwenyekiti, tusipotengeneza mazingira, dunia hii kila nchi inatengeneza destiny yake yenyewe.
Taarifa mwenyekiti.
Mheshimiwa Mwenyekiti,
Mheshimiwa, endelea mchangiaji, malizia kwa sababu muda wako umeisha.
Taarifa mwenyekiti.
asante. Mheshimiwa Mwenyekiti, nazipa benki usizisamee manani madendeni yao ili wale akina mama waendelee kukopeshana wenyewe. Tusipoangalia tunapigana wenyewe. Na afu kingine cha mwisho, nawaomba sana TRA, wao ni Watanzania, wanapata mental health bila sababu za msingi, wanakuwa hawana afya nzuri za akili bila sababu za msingi, wanakuja kustafu wanakufa mapema bila sababu za msingi, wanakosa marafiki mitaani bila sababu za msingi. Ukiajiriwa TRA sio kwamba umepewa kazi ya kutoa roho za watu. Salimia watu, tengeneza mazingira mazuri. Hawa Tanzania unayekuwa umemnunia, unampa hiyo aliyosema Mheshimiwa Nyamoga, lazima alipe 200,000, lazima akulipe wewe 50,000. Ndiye aliyekuajiri, ndio anayekulipa hapo mshahara na kodi yako. Kwa nini usimhudumie vizuri, umbambikize kodi kwa sababu hajasoma?
Asante sana.
Alafu unakuja unasema usipojua sheria sio sababu ya kutosamehewa sheria. Wewe ulisomeshwa na kodi yake ili umsaidie kumwelimisha.
Asante sana Mheshimiwa Jesca Msambatavangu.
Mheshimiwa Mwenyekiti, nashukuru sana, naunga mkono hoja.